Plantamedia.
E bana, kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipokea ni kwamba pale Jangwani kwa sasa hakupitiki, kuna maji mengi sana, ni kama bahari imehamia pale, sio? Na usafiri umeshindwa kufanya kazi na watu wanazuiliwa pale kupita. Tunaona jeshi la polisi limefika, na kiukweli ni taarifa ambazo sio nzuri kwa wakazi ambao wanapatikana pale. Wewe umetoka huko, niambie hali ikoje?
Hali pale ni mbaya sana ukizingatia ni mara nyingi sana ili jambo huwa linatokea hasa kipindi hiki cha mvua, maji huwa yanafurika sana pale na inakuwa ni shida kwa wapita njia, lakini pia hata vyombo vya usafiri pale. Inagharimu mara nyingi sana mkifika pale labda na vyombo vya usafiri, aidha mgeuze mtafute njia nyingine, lakini pia kama wale wanapanda magari ya abiria mara nyingi wao wanashuka wanavuka, kwa sababu gari watu haiwezi kupita, hawezi kuruhusu pale kupitisha gari yao.
Haiwezi kupita.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana na inaweza sometimes ikagharimu mpaka kiasi kingine tena cha pesa, kwa sababu kama leo kipindi napita pale nakuja kazini, ilibidi nishuke nivushwe kwenye mkokoteni kwa shilingi 500.
Sawa.
Sasa inakuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye hujajipanga nayo nauli, sio unakuwa unafanyaje?
Yeah, mi nataka uniambie kwa sababu hili tatizo sio kwamba ni la mara ya kwanza, sio? Na limekuwa likitokea mara kwa mara. Sasa vipi kwa upande labda wa serikali, labda kuna kitu chochote ambacho wamekifanya pale ili kuweza maana nilisikia kauli ya kwamba watu wanaoishi pale wahame, ya, kwa sababu ni maeneo ambayo maji yanatuama, sio?
Ndio.
Sasa vipi kuhusiana na usafiri sasa, kwa sababu kuna gari zinapita pale, lakini sasa hizi tunaona haziwezi kupita kutokana na kwamba maji yamejaa. Labda kwa chochote ambacho tunaweza tukawashauri serikali kuhusiana na eneo kama lile.
Unajua hilo swala ni mpaka sasa linakuwa ni kama linaleta taharuki au linaleta ugumu fulani, kwa sababu unapozungumzia watu kuhama na swala la barabara pia ni vitu vingine tofauti.
Yeah,
Watu wanaweza wakahama lile eneo safi, lakini pia kuna wapita njia ambao wanatoka maeneo mengine na ile ndio njia yao kubwa sana. Sasa tukisema serikali wamefanya nini mpaka sasa hivi, nashindwa kuongelea hilo swala kwa sababu sio mara ya kwanza inatokea na ni serikali ndio wanatakiwa waangalie lile swala la barabara pale.
Waangalie ile swala. Sawa. Kwa hiyo tunabidi tuwaambie bana, hali hapa sio nzuri, kwa sababu hata kama wakazi wa Kiama bado kutoka kuna changamoto kwamba mvua zikinyesha mwendokasi hazipiti hapa kwa sababu maji yametwama na watu wanahofia pia usalama wa maisha yao. Huwezi kupitisha gari kwenye maji mwisho ikasombwa, hakuna msaada, kwa sababu hali kama unavyoiona maji ni mengi sana. Kwa hiyo kwa wakazi ambao wanataka kupita barabara hii ya kupita Jangwani, bana, maji yamejaa, yametwama, maji ni mengi sana, kwa hiyo hakuna uwezekano wa kupita, na mvua zinaendelea kunyesha frequently. Da, mvua zinanyesha kila siku, yani inakatika dakika 15 inanyesha tena. Kwa hiyo hii hali sidhani kama inaisha leo.
Ya, lakini pia tumeona kuna maaskari pale wanazuia watu kutokana na maji kuwa mengi pale wasiwezi kuvuka na kufanya vitu vingine.
E bana, ni taarifa ambayo tumeweza kuipokea asubuhi hii kwa wewe ambaye ulikuwa hujaipata, kama ni mkazi wa Dar es Salaam au mkazi wa mikoani huko, hii ndio hali ya halisi ambayo inaendelea kutokea hapa Jangwani.